Wakaanza kuzaa na kuongezeka. Ndipo niwapeleke katika sura ya 11 ya kitabu kile cha Mwanzo, na tutasoma kwa pamoja hapo mafungu kadhaa. Niwaombe mfungue Biblia zenu ili tuweze kwenda pamoja. Biblia inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa. Tuko pamoja? Muna Biblia? Munasoma Mwanzo 11, twende pamoja. Fungu la 3. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Fungu la 4. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Mungu amewaambia watawanyike usoni pa nchi yote. Wao wanasema tusitawanyike usoni pa nchi yote. Upinzani dhahiri na wazi dhidi ya Mungu. Bwana akashuka, fungu la 5. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalolikusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa nini?
Babeli.
Babeli. Maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Mungu alitoa agizo lake la kwanza la kutawanyika na kuijaza nchi yote katika wakati ule alipomuumba mwanadamu, alipoumba mwanadamu Adamu na Eva, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawanyike katika nchi yote. Hili lilikuwa agizo la kwanza la Mungu la kutawanyika. Agizo la pili Mungu alilitoa katika wakati ule Nuhu alipotoka katika safina. Ametoka akiwa salama, ametoka akiwa amelindwa, ametoka akiwa amepatiwa mahitaji yake, na Mungu ameamua kuanzisha kizazi kingine kipya kupitia familia ya Nuhu ili waweze kuzaa na kuongezeka na kuijaza nchi. Na ndipo walipotoka wakaanza kutembea katika sehemu mbalimbali, lakini kizazi kikaanza kupotoka, kikaanza kucharika, kikaanza kucharuka na kuwa wehu, wakabadilika mawazo yao. Mungu amewaambia wazae wakaongezeke, waijaze nchi. Wao wakasema hatuwezi kwenda kuongezeka na kujaza nchi yote, sisi tutarundikana, tunataka kusimama eneo moja. Wasi dhidi ya maagizo ya Mungu. Watu wamezoea kuasi maagizo ya Mungu. Mungu anapotoa maagizo yake anatamani yatekelezwe, na anatamani yatekelezwe kwa upendo wa moyoni. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu,